E bwana mtazamaji, kwa mara ya kwanza historia mbaya inakwenda kuandikwa kwenye historia nzuri ya klabu ya Yanga kwenye soka la kimataifa kwa miaka karibuni. Kwa mara ya kwanza miaka mitatu mfululizo anashindwa kwenda hatua ya robo fainali ya mashindano ya vilabu barani Afrika, na hii ni klabu bingwa barani Afrika. Taifa lapoteza mwanajeshi mmoja kwenye vita na inabaki na mwanajeshi mmoja. Niliye naye ni daktari kitaaluma, lakini pia ni mwanamichezo, lakini pia ni mchambuzi mdadisi wa masuala ya michezo, sana mchezo wa soka. Anakwenda kutuambia kwa macho yake mawili ameona nini kwenye mechi hii dhidi ya watu kutoka Algeria. Yanga wanashindwa kupata matokeo, nini kimegharimu Yanga leo?
Actually kwanza game ilikuwa nzuri, game ilikuwa nzuri. Yanga walijitahidi kwenye game plan yao. Ukiangalia kipindi cha kwanza timu mbele ilikuwa inamzunguka Musonda. Musonda alikuwa anacheza kama wing, lakini timu ilikuwa inamzunguka kwa muda mrefu. Lakini ilikuja kujitokeza makosa mengi ya kujirudia rudia. Yaani kuna uhakika wa vitendo kwa mbele Yanga ulikosekana. Na ndio maana kipindi cha pili kocha akashtuka akamuingiza Pacome kama game plan namba 2. Wachezaji kuna wakati ilikuwa inafika kama wanakuwa na majibu mawili ya swali moja. Lakini hata hivyo tumejitahidi, imefanya kazi nzuri, wote ni mashuhuda, tumeenjoy soka. Wakati mwingine mpira una matokeo ya kikatili sana. Na haya ni sehemu ya matokeo ambayo yametokea leo hapa Benjamin Mkapa. Yanga imejifunza, taifa limejifunza. Nafikiri ile kupoteza michezo miwili ya kwanza kwa Yanga ilikuwa ndio njia ambayo imewadhoofisha kufikia leo. Lakini yote kwa yote nadhani tumeenjoy soka, mpira tumeuona, football tumeiona, na tunaamini kwa nyakati zijazo kuna kitu tumejifunza na tunaweza kufanya vizuri zaidi huko mbele.
Unataka kuniambia sasa kama nchi tutakuwa tunavuka kwenda hatua zinazofuata hapa kwa ndio nyumbani, tuanze kuamini sasa hata hapa tunaweza tukashindwa kwenda kwenye hatua kubwa kama robo finali mashindano ya Afrika kwa vilabu?
Hii ni kawaida, huwa inatokea. Kuna nyakati za mvua na kuna nyakati za jua. Ili uweze kuiheshimu mvua lazima ukutane na jua, na ili uweze kuliheshimu jua lazima ukutane na mvua. Tanzania tumezoea kwa siku za karibuni timu zetu zote mbili zikifanya vizuri, zikienda kwenye hatua za mbele za juu zaidi, lakini this time Mwenyezi Mungu ameamua sisi tujifunze, tuwe sehemu ya kujifunza pale ambapo tunaweza kuwa kwa namna moja au nyingine tunafanya ndivyo sivyo au tunakosea, ili iwe darasa kwetu la kufanya vizuri zaidi kwa nyakati zijazo. Na naamini kama mwaka huu Yanga imeshindwa kwenda robo finali, next season nawaona zaidi ya robo finali, yani robo finali plus, inaweza kuwa nusu finali, inshallah inaweza kuwa hata finali. Cha msingi tu ni kwamba katika ligi ya ndani wafanye vizuri, wajitengeneze mazingira ya kurudi Champions League next season. Lakini the way I see timu yao kwanza iko organized sasa hivi, naona benchi la ufundi liko organized, naona management nzima iko sawa sawa, lakini pia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja unaonekana na uwezo wa kucheza kama timu. Mind you kwamba michezo ya hivi karibuni Yanga inamkosa tanki lake Max Mpia Nzengeli, Yanga inamkosa Yao Kouassi Attohoula, lakini bado timu inaonekana kuna kitu inakifanya. Ameingia Kibwana Shomari kwenye mfumo, anafanya kitu kizuri. Wachezaji wana improve as the day goes. Kwa hiyo hii inatupa picha kwamba kuna safari Yanga wanaelekea na kuna safari Tanzania itafika tu.
Bwana, tumemwona bilionea tajiri GSM ametoka Dodoma kwenye mkutano wa chama cha CCM akiwa na rais wa klabu ya Yanga. Saa 8 ameonekana Dodoma, saa 10 ameonekana Benjamin Mkapa, lakini haijakuwa furaha kwao na imewekwa ahadi, nasikia milioni 100, milioni 400 zinatajwa. Sasa nini ambacho kinafuata kwa klabu ya Yanga kama taasisi? Wanatoka kwenye mashindano makubwa ambayo ndio ilikuwa target yao kwa msimu huu, nusu fainali na kuendelea. Neno ni kitu gani kinatakiwa kifanyike haraka sana ili kuwarudisha Yanga kwenye mstari?
Kwanza wanahitaji saikolojia ya haraka, wanahitaji kukubali kwanza ni matokeo yametokea, ni matokeo ya kikatili sana kuweza kuyakubali, lakini ndio football ilivyo. Football ndivyo ilivyo na ndivyo football inavyotaka. Kuna wakati lazima ukutane na mazingira magumu ili ya kutengeneze kuwa mtu bora zaidi kwenye mazingira yajayo. Kwa hiyo GSM kama sehemu ya wadau wa Young Africans na rais wa Young Africans wanatakiwa wachukulie positive, wa encourage wachezaji warudishe saikolojia yao iwe nzuri. Kumbuka wana mechi za ligi, mechi za ligi ambazo zita determine wao nafasi ambayo watashika kwenye baada ya mwisho wa msimu ili iweze kwenda kuwapeleka kwenye mashindano tena ya kimataifa. Kwa hiyo ni swala la haraka sana wachezaji kurudi kwenye uwezo wao wa kawaida ili waweze kutengeneza matokeo mazuri kwa ajili ya hatua ya nyakati zijazo.
Ninachotaka kuniambia mimi kitu kimoja sasa. Wewe kwenye talanta yako au taaluma yako sasa. Nini kitaaluma ulikuwa unakiona kina miss kwa Yanga kwenye upande wa saikolojia, afya? Leo ulikuwa unaangalia nini kina miss kwa kikosi cha Yanga?
Wachezaji wengi wa Yanga leo kilichokuwa kinawakosti ni kwamba walikuwa na Walikuja na matokeo kichwani, walikuwa na overconfidence. Utaangalia mara nyingi hii kukosa uhakika wa vitendo na kuwa na vitendo viwili katika jambo moja ilitokana na wao kuwa na ile pressure ya kile ambacho kiko mbele yao, lakini pia utaangalia kwamba matumaini yote yalikuwa mikononi mwao. Kwa hiyo mazingira mazima yaliwapelekea kuwafanya wachezaji wakatoka at some points wakatoka nje ya mchezo, lakini pia kila mtu alikuwa anatamani kufanya kitu kizuri, ila wao walipanga ya kwao na Mungu alipanga ya kwake. Matokeo hayakuwa rafiki.
Ally Kamwe kijana mdogo kwenye nafasi yake amekuwa akifanya vizuri kadiri ambavyo anajaliwa.
Yes.
Leo nimemuona wakati mchezo bwana, hawa ni mashabiki wa klabu ya Yanga wakiwa wanaondoka uwanjani Benjamin Mkapa, roho zikiwa ngumu sana, lakini pia namalizana na daktari hapa. Ally Kamwe nilikuwa namuona leo mnyonge sana jukwaani. Kwenye nafasi ile ya kwake, unadhani saizi nini ambacho unaweza kumsaidia kama kijana? Usimchukulie kama mtu mkubwa, mchukulie kama kijana mdogo ambaye ameenda kwenye mafanikio alafu ghafla bin vupu dunia inamgeukia kwenye mabega yake. Kitaalam, kiafya, kidaktari, Ally Kamwe saizi nini ambacho unaweza kumwambia?
Ally Kamwe kwanza anatakiwa ajue kwamba hapo ndio anamachua. Yaani ndio anakuwa sasa mtimilifu kwenye career yake. Sawa? Tunajua maafisa habari wa vilabu vyetu vingi, ukiacha mipango mingine ya kiofisi, lakini kazi zao hasa huwa ni tambo na kusherehesha. Inapotokea matokeo ame motivate watazamaji kuja uwanjani kwa kiasi kikubwa kiasi hiki, lakini matokeo hayakuwa upande wake, lazima itamfadhaisha na hatajisikia vizuri, kwa sababu inawezekana aliandaa mpaka vibonzo, aliandaa ni namna gani anaweza kusherehesha yeye kwa mashabiki wake kama sehemu ya majukumu yake, lakini bahati mbaya, bahati haikuwa upande wake, na hii inatokea. Hakuna balaa, ni bahati nzuri na bahati mbaya. Bahati imekuwa mbaya leo, haikuwa upande wake. Anatakiwa kujua kwamba maisha lazima yaendelee, na huu ni mpira, kuna wakati matokeo kama haya lazima yapatikane.
Kesho mnyama yuko hapa hapa bila mashabiki. Neno lako kwa hichi kilichotokea leo, rai yako kwenda kwao, wawakilishi waliobaki pekee kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika msimu huu ambao ni msimu mbaya kidogo kwa Tanzania, tujazoea hizi shida hizi. Unaambia nini klabu ya Simba, unamwambia nini Ahmed Ally kuelekea kesho?
Wameona wenzao walipojikwaa, sawa, wameona palipovuja leo, hatimaye mvua imenyesha. Nafikiri sasa Simba wanatakiwa wajue kwamba waingie uwanjani wasiwe na overconfidence na wasiingie kama watu ambao wamequalify, waingie kama watu wanaotafuta matokeo. Waende wakapambane, wanajeshi wa Simba Sports Club wakapambane, wahakikishe wanawafurahisha mashabiki wao, lakini pia kama taifa tunasonga mbele, kifua mbele, kibingwa yani. Yani wao kesho waende wakatusaidie kuturudishia furaha kwa sehemu ya Watanzania. Haliwezi kuwa taifa lenye huzuni pande zote.
Ahmed Ally?
Ahmed Ally kama kawaida tunamwambia ajifunze kuwa na akiba ya maneno.
Asante sana, usiongeze kitu. Bwana, hivi vitu vyako, si ndio? Shukrani bwana, huyu daktari kitaaluma ametoka kuzungumza kile kitaaluma ambacho kidaktari ambacho kimegharimu leo klabu ya Yanga. Kwa amesema shida kwa Yanga kulikuwa kwenye saikolojia tu, walikuwa na overconfidence na ile hali ya kuamini uwanja huu tunawaua watu mara nyingi, lakini leo anasema muosha ameoshwa. Mimi ni Isike, niko Benjamin Mkapa, twende kwa Tanzania wengine. Shukrani sana.
Poa poa.